Katika udogo wako, katika unyonge wako, lakini umnyofu watenda yaliyo mapenzi ya Mungu.
In your age, in the little you have, but you are upright doing the will of God.
Unafanikiwa kutenda mapenzi ya Mungu.
You prosper to do the will of God.
Tusomee Mithali 28:6.
Read for us Proverbs.
Ndio
Fine.
umunyonge kweli,
You are weak truly.
una umaskini kweli, lakini katika uchache wako unafanikiwa kutenda mapenzi ya Mungu.
You have the poverty with you. But in the little you have, you prosper to do the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Dalili ya kuonyesha mtu huyu kesho Mungu ataonekana maishani mwake.
A sign to show this person here. Tomorrow, God will be seen in his life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Lakini hata kama una mali gani, hata kama una elimu ngapi, lakini
And however wealthy you are, and highly knowledgeable, but
unafanikiwa kutenda yasiyofaa,
you prosper to do ill,
kulala mitaruni, kwa magesti, vilabuni.
sleeping in the trenches, in the guest house, in the clubs,
Kesho ya mtu huyu na nyumba ya mtu huyu kesho haitaonekana Mungu pale ndani.
your future and this person's house tomorrow, God won't be seen in it.
Waingia nyumbani umelewa na watoto wanaangalia.
You get home drunk, the children are looking at you.
Tena wataka kesho watoto hawa wasiende njia hiyo kesho.
Again, you want these children tomorrow not to move in your way.
Na mtoto anajifunza kwa mzazi.
And a child learns from the parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajifunza kwa wewe.
The kids are learning from you.
Anashangaa na huyu baba, na mbona anasema maneno ambayo si yale ya, na mbona mara nyingine huwa anasema oh.
They are surprised. Father here, why does he speak immorally this way? And why at times this and this?
Anafahamu kumbe ni kwa sababu amekunywa mnazi.
He knows now you've taken palm liquor.
Kumbe mnazi hunywewa basi.
So people take liquor here. Okay?
Kumbe watu hunywa mnazi au bia.
So people take this liquor. Or maybe the other drinks.
Basi hivyo unamfundisha hivyo.
So that way you are teaching him.
Unamfundisha hivyo.
You are teaching him that way.
Atakuja tamani na yeye.
He'll come desire.
Nilikuwa nikiona baba akija nyumbani kidogo macho yake si yale.
I used to see my father coming home, red eyes.
Na kuna mwingine anafanya hivyo si kwa sababu aliona mzazi akifanya hivyo.
And there's one doing that not because he saw their parent, because there's a child friendly to the evil.
Maana ni mwana rafiki wa wabaya. Rafiki wa wabaya.
A friend to the evil.
Hakusikiza la mzazi.
He never listened to the parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee. Kwa hivyo Mungu wetu hana upendeleo.
Read for us. So our God is not respect of persons.
Anaangalia mtu mnyofu ni nani.
He is looking at the upright.
Ajapokuwa ni mdhaifu, ajapokuwa mnyonge, lakini anatenda mapenzi ya Mungu.
Though he's weak, though he's infirmed, but he's doing the will of God.
Somee 28
28 Proverbs,
Mithali mstari wa 6.
verse 6.
Afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa njia angawa ni tajiri.
Better is the poor that walketh in his uprightness than he that is perverse in his ways, though he be rich.
Afadhali masikini ni masikini kweli, lakini anaenda katika unyofu wake.
It's better the poor. Poor truly, but is very upright.
Anaonyeka, anafundishika.
He received the warnings. He is teachable.
Akiambiwa hivi sivyo anasema ni kweli.
When he's rectified, he says, okay.
Kijana, njia hii si nzuri, anasema ni kweli.
Young man, this way is not okay. He says, yes.
Oh, hana mbele wala nyuma kweli,
Okay. Destitute in life, truly.
hana nguvu kweli, lakini ana moyo na roho ifundishikayo, ionyekayo, ikubaliwe kurudiwa.
He doesn't have the strength with him. But he has a heart and the spirit that receive teachings and receiving warnings and accept to be reproved.
Huyu mtu ana heri.
This person is blessed.
Huyu mtu huyu kesho utaona dalili ya mema.
This person here, tomorrow you'll see the sign of good things.
Ni dalili ya mema yatamjia kesho.
A sign of good things will come unto him tomorrow.
Hii ni ishara kesho mtu huyu ataona mema.
This is a sign this person will see good things tomorrow.
Hata kama hajapokuwa na mabaya, hata hajapokuwa na kutofaulu, lakini anasikia maonyo, anafundishika, anageuzika.
Even if he's in deep evil and failing in life, but he listens to the warnings and teachable, he's reformed.
Kesho huyu atakuja kuwa na mema.
Tomorrow he'll have good things.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hata uwe na mali zote
But however wealthy you are,
na utajiri wote na kufanikiwa kote na afya zote, lakini huonyeki, unaenda katika njia zako, uamwalo kulifanya halijalishi litaumiza jirani, wewe unafanya tu.
and all the riches, and the prosperity around you, and all the wellness, but you don't receive warnings. You walk in your own ways. What you decide to do, it doesn't matter, it will injure your neighbor, you go ahead doing.
Hata watu mtaani wakumake, mbona fulani anafanya haya, lakini wewe unafunza kuyafanya, ni ishara ya mabaya kesho itakuja kwa mtu.
People in the village to be shocked with you. Why is so and so doing this? But you are ahead doing that. This is a sign of evil coming tomorrow to you.
Tajiri wako si kitu.
Your riches is nothing.
Amen.
Amen.
Tajiri wako si kitu.
Your riches is nothing.
Kuwa na afya zako, afya yako leo si kitu.
Being healthy is nothing also.
Huu uzima utakuja kuondokea kesho,
The wellness will go away from you tomorrow.
maana moyo wako haufanikiwi kuonyeka, roho yako haifanikiwi kuonyeka.
Because your heart doesn't prosper to be receiving warnings. Your soul doesn't prosper to receive warnings.
Njia zile ambazo unaonyesha kuwa mabaya atakujia kesho ndizo unazozifuata,
The ways that you're restricted is what you do later.
hata ujapokuwa na mema namna gani, huumwi hata mfupa, lakini njia zako hizi si za mema, kufanikiwa kwako si kitu.
Though you have good things with you, you don't feel any pain in the bone, but your ways here are not of good things. Prosperity is nothing unto you.
Na hata huna kufanikiwa, hata watu wanasema huyu mtu ni basi huyu, lakini una unyofu wa moyo, moyoni mwako unafanikiwa kusikia wa kuongozao
And even if you don't succeed, people say it's enough for you. But you are upright in your heart. In your heart to listen to those who teach you in that of God.
kwa la Mungu, na kwa uchache wako unatii Mungu akuagizavyo.
And with the little you have, you obey whenever God commands you.
Kesho
Tomorrow,
kutofanikiwa huku kutakuondokea,
the failures will go away.
kutakuja mema.
Something good will come here.
Mungu atakuja karibu na huyu mtu.
God will come close to this person here.
Haleluya!
Hallelujah.
So usikate tamaa kwa sababu maishani mwako mna kutofanikiwa, mna kutofaulu.
So don't despair, because in your life, there are failures. There's no success.
Jaliwa moyo wako ufanikiwe kutenda haki, tangu kwa baba na mama, hata nyumbani kwako, kwa mumeo na mkeo, kazini kwako.
Be enabled in your heart to prosper, to do righteousness. From your father and your mother, and even in your home, to your husband and your wife, in your place of work.
Tajiri ya kudhulumu, lakini wewe utende haki, ufanikiwe kuwa mwaminifu pale pale.
Your boss to mistreat you, but you do righteousness. Prosper to be faithful right there.
Kesho Mungu atakuja kupa chako, atakuja kupa uwezo wa kutawala mali yako, maana ulifanikiwa kuwa mwaminifu kwa mali ya mwingine, nawe atakupa yako.
Tomorrow God will give you your own. He'll give you the ability to rule your wealth because you prosper to be faithful in somebody's property. He'll give you too.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Nawe utakuja kuwa na kazi na shughuli ya kuwa uwe na wasaidizi katika shughuli yako hiyo, nao watapewa uaminifu kwa kazi zako hizo.
You'll have the job with you and some works for some people to help you. They'll be given to be faithful in your works here.
Maana wewe nawe ulikuwa mwajiriwa, ulikuwa mtumishi, ukawa mwaminifu kwa mali ya mwingine.
Because you are employed, you are servant somewhere, and you are faithful in somebody's property.
Wewe nawe utakuja kuwa na mali yako na biashara zako na kampuni yako, na waajiriwa wale au watumishi ulionao watapewa kuwa waaminifu, maana wewe ulifanikiwa kuwa mwaminifu kwa mali ya mwingine.
You too will have your wealth truly, and your own businesses, and your own company, and your employees, or the servants you have, they'll be given to be faithful because you prospered to be faithful in someone else's property.
Hiyo itakuwa.
That one will happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Absolutely.